Muda fupi hii hatuwezi kutoa, najitahidi nitoe mukhtasar. Hadithi dhaifu kwanza, manake wako watu wametengeneza hadithi, umesema mtume kasema na mtume hajasema, lakini mtume sallam ishajua itakuja watu watafanya hivi. Sasa mtanaba bihadha, wakati kwa mtume kasema itakuja watu watanisema maneno ambayo mimi sijawahi kusema. Kasema mtume sallam si hadithi ya Muslim, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, mtu yote atasema neno ambayo mtume kasema na mimi sijasema, ajiandae sehemu ya kuingia yeye, sehemu yake katika motoni, wal billah, ajiandae sehemu ya kuingia moto. Na hadithi nyingine anasema itakuja watu wanakuhadithi kitu ambayo hujasikia katika kwangu mimi. Yani naam, tahdhiri na tahdhiri hivi.
Mtume ametoa tambihi mapema.
Sasa na watu hao wametengeneza hadithi mingi sana. Mimi nitatoa hadithi mbili tatu ambayo wanasema mtume ametoa na mtume hajatoa. Mfano, wanasema mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, janibu nisaakum wa sibyanakum, janibu sibyanakum wa majaninakum almasajid, watu wenu walazimu watoto wenu asisogee msikiti, mzuie na asiende msikiti. Walazimu tujua watoto, kwa nini tunazuia? Hadithi sio sahihi.
Kweli.
Hadithi nyingine anasema mtume anasema kuhusu kina mama, shawiruhunna wa khalifuhunna, mshauri na mke wako baadaye mkhalifu, nina kinyume. Sio sahihi. Bwana sallam katika ushauri wa Umu Salama wakati sulh Hudaybiyah radhiallahu anha.
Kweli.
Hadithi nyingine anasema tafuteni ilmu wala kwenda China. Sasa China tlabu ilmu wala fi Sin.
Jawabu sina maarufu.
Hii sio hadithi, ni fake kabisa, wala mtume hajasema. Kwa nini? Yani kama wanasema mtume anasema tlabu ilma walau fi Tanganyika au Tanzania. Wakati mtume hakuna jina Tanzania inaitwa nchi. Na wakati mtume sallam hakuna nchi inaitwa China. Angalia Google, angalia China imetoka jina lini. Ilikuwa watu nchi kule wote inaitwa Mongolia au watu wa Genghis Khan. Inaitwa jina hii. Kama Waarabu wakati mtume sallam nchi yote Afrika, Ethiopia mpaka Afrika wote inaitwa Habasha, wote inaitwa Habasha. Hawana jina Afrika hakuna.
Sawa sawa.
Sasa hakuna kitu kama hivi. Alafu hadithi nyingine anasema Mtume sallam kusema aljanna tahta aqdam al-ummahat. Hii hadithi maana yake sahihi, lakini lafudhi hii mtume hajasema.
Haikuthubutu kwa mtu.
Mtume katumia lafudhi nyingine ambayo sio hivi. Ambaye anasema nini? Mtume akamwambia mtu ilzam tahta rajliha, shikama naye chini ya mguu wa mamako yuko peponi. Lafdhi, lakini hii lafdhi hajakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi mengi sana nitaka siku tuongee tufahamishe, au hadithi Ramadhani 10 ya mwanzo rahma, katikati ni msamaha, mwisho ni mpeto min nar.
Inshallah. Yadkhulu nar.
Hii hadithi ina ulama wanatumia, lakini ina matatizo katika mapokezi wa hadithi. Shida kubwa hao watu wanapokea, wako ulama special wanaangalia hadithi hii yuko fulani fulani hajakutana na fulani, wanajua ni ilmu alhadith, ilmu sanad, ilmu rijal. Yani hadithi dhaifu ni fani dakika muislamu ajue. Kama Allah Subhanahu wa ta'ala, Sheikh Abubakar yeye ameweka guarantee atalinda kitabu yake, watu hawezi kuchezea. Vile vile Allah Subhanahu wa ta'ala ametoa guarantee hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ameweka guarantee watu hawezi kuchezea. Kwa nini? Amewekea ulama tangu kabla al-Bukhari, hata Imam Ahmad na Yahya bin Ma'in, Imam Malik, wameona watu wanatengeneza hadithi wanasema Mtume kasema sallallahu alayhi wasallam, lakini wameweka wazi, wameweka masharti kupokea hadithi.
Sawa sawa sawa.
Kama leo mtu mfano huyu aelewe vizuri dhaifu, nikuja kwa maneno mtu kasema kafanya, mtu Abu Bakar kasema kitu fulani, unafuatilia unaona mapokezi ya wote wanapokea, huamini, sema maneno sio sahihi, maana hivyo dhaifu wa ulama wameweka. Mfano hadithi moja ambayo ni dhaifu, Mtume sallallahu alayhi wasallam kamaona Asma bint Abi Bakar amevaa nguo nyepesi hafifu, Mtume akamwambia hapana, Asma, mwanamke kama amebaligh haitakiwi kuonekana isipokuwa uso na mkono. Hadithi hii ni dhaifu. Udhaifu wake nini? Yuko mtu anaitwa Khalid ibn Duraik hajakutana na Aisha radhiallahu anha. Wakati mama yetu Aisha amefariki, amezaliwa yeye. Sasa anasema mimi nimesikia kwa mama Aisha. Kama wewe mtoto wako Sheikh Abubakar anasema mimi nimesikia kwa babangu ambaye babu yake, ambaye babako wewe, babu yangu. Wakati yeye babu hajakufa, ataambiwa aseme mimi nimesikia kwa babangu Abubakar, kasikia kwa babake, takubali.
Amezaliwa baba ashakufa.
Hadithi dhaifu ni fani, ni ilmu, na Allah Taala amelinda sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini Sheikh Khalid anasema, Sheikh Abubakar anasema hivi? Maana sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye ina tafsiri kitabu ya Allah, sio hivi. Kama Allah atalinda kitabu yake na sunna Mtume hailindi, haina faida.
Bado itakuwa kule kule tu.
Bale bale tu. Sasa Mungu anasema anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Tumeshusha kwako Qur'ani Mtume Muhammad ili mtafsiri Qur'ani hii watu. Mtume katafsiri kwa sunna zake. Sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam iko sahihi na dhaifu, na hii ilmu ipo. Imam wetu Shafi'i, Malik wote wameweka kanuni. Naomba mtu asome.
Naam.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.